Hali ya mradi. Mkataba katika awamu hii umekamilika kwa 100%. Mkataba huu ulisainiwa tarehe 8 mwezi wa 11 2023 na ulianza kutekelezwa tarehe 22 mwezi wa 11 2023 hadi tarehe 22 mwezi wa 5 2024 chini ya kampuni ya ujenzi Rocktonic Limited wa sanduku la posta 377 Moshi kwa fedha za jimbo zilizoidhinishwa kwa mwaka wa fedha 2023 2024. Shukrani. Tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha za miradi ya barabara, hususan fedha za mradi huu. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunakukaribisha ukague na utuwekee jiwe la msingi kwenye mradi huu. Mwenge wa Uhuru hoye!
Leo nimefarijika sana kwamba tumekuja kufungua barabara ya lami ambayo ni moja ya zile barabara kwenye miji yetu mitatu. Tukianzia mfuko wa jimbo, nilichagua barabara ya Monduli mjini, tukaja barabara ya Mto Ambu, tukamalizia barabara hii ya Makuyuni. Kwa mimi nimefarijika sana na namshukuru sana Mungu kwamba leo mbio za Mwenge zimekuja kuzindua barabara hii. Makuyuni, hongereni sana sana. Nakushukuru sana.
Makuyuni oye! Ndugu Mheshimiwa, hapa nitatoa salamu za mbio za Mwenge wa Uhuru kwa ufupi kwa niaba ya kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2024. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu wananchi wa Makuyuni, Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 umekuja na ujumbe unaosema tuhifadhi mazingira na tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ndugu zangu wananchi, kama tunavyofahamu, mwaka huu tutakuwa na jambo la kidemokrasia na la kikatiba la uchaguzi wa serikali za mitaa, tunalokwenda kuchagua viongozi wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji pamoja na wenye viti wa vijiji na wajumbe wa halmashauri ya maeneo hayo. Ndugu zangu wananchi, tuna wajibu wa kufanya ili kuweza kutekeleza vema ili jukumu la uchaguzi wa serikali za mitaa. Moja, tuna wajibu wa kujitathmini. Wale wanaohisi wana sifa za kuongoza wajitathmini, wakishaona wanafaa kuweza kuongoza jamii yetu waende kwenye vyama vyao vya siasa wakachukue fomu za kuweza kugombea. Watakapopewa nafasi na vyama vya siasa kwenda kugombea nafasi hizo za uongozi, ndugu zangu wananchi, tufike kwa wingi kwenye majukwaa ya kampeni, tukasikilize wanakwenda kunadi nini, wanasema sera zipi. Sera wanazosema pale ni kwa ajili ya sisi wananchi au ni kwa ajili yao binafsi? Watakapopata nafasi hizo wanakwenda kufanya nini kwenye majukwaa, ndio wanakwenda kusema watakachoenda kufanya kwa ajili ya wananchi. Mwenge wa Uhuru oye! Baada ya kujitokeza kwenye kampeni hizo, siku ya uchaguzi tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura kuchagua kiongozi ambaye atakuwa ni sahihi. Pia tusishiriki kutoa wala kupokea rushwa wakati wa kampeni mpaka siku ya uchaguzi. Kiongozi anayetokana na kutoa rushwa atakwenda kurudisha alichokitoa, ndio atakwenda kusikiza matatizo ya wananchi. Hivyo wananchi, tusitangulize kutoa wala kupokea rushwa, twende tukachague kiongozi ambaye ni sahihi kwa ajili ya kwenda kutusaidia sisi. Lakini pia kipindi chote cha uchaguzi, hata baada ya uchaguzi, tutunze sana amani yetu, kwani amani iliyopo hapa ndio tunafanya mpaka sasa tuko hapa. Tusingekuwa na amani tuachiwa na wazee wetu wa sisi, tusingekuwa hapa tulipo. Kwa tutunze amani yetu wakati wote wa uchaguzi, hata baada ya uchaguzi. Tutakapoona viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani, tutoe taarifa kwenye vyombo vya usalama waweze kushughulika na makundi hayo yanaweza kuleta tofauti katika jamii yetu. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru unatukumbusha tuweze kuhifadhi mazingira yetu. Tuna janga kubwa la uharibifu wa mazingira, na uharibifu huu unatokana na shughuli zetu sisi binadamu zisizokuwa na uendelevu. Tunafanya shughuli za kilimo kwenye mazingira ya mito, lakini tunafanya uchungaji wa ng'ombe bila kuzingatia mazingira tengefu. Tunachoma mapori, tunakata miti ovyo, tunaharibu mazingira na yanatusababishia kupata maporomoko, mafuriko, joto kali na mengine mengi. Hivyo ndugu zangu wananchi, tunapaswa tutunze mazingira haya ili nasi pia aweze kututunza. Tupande miti mingi kadri iwezekanavyo, tusitupe taka ngumu ovyo.
Tupe taka kwenye mazingira yaliyotengwa, lakini tuache kuchoma mapori, tusifanye shughuli za kilimo kwenye mazingira ya vyanzo vya maji. Mwenge wa Uhuru oye! Tukitunza mazingira nasi pia atatutunza. Ndugu zangu wananchi, Mwenge wa Uhuru umekuja na kutukumbusha mapambano dhidi ya ukimwi chini ya kauli mbiu isemayo jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Ndugu zangu wananchi, wote tushiriki kwenye jambo hili la kutokomeza ukimwi. Serikali imeona ni wajibu sasa wa kwenda kwa jamii na waweze kushiriki kwenye kutokomeza ukimwi. Kwa wote kwa pamoja tushiriki, tufuate taratibu zote tunazoelekezwa na madaktari ili tuweze kutokomeza janga la ukimwi. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru unatukumbusha mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu isemayo zero malaria huanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Ndugu zangu wananchi, tuendelee kutumia vyandarua, tuendelee kusafisha mazingira yetu, tufikie madimbwi yote yanaweza kutumisha maji yanayoweza kuleta vimelea vya mbu waenezao malaria. Mwenge wa Uhuru unatukumbusha mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu. Ndugu zangu wananchi, kama nilivyosema kwenye uchaguzi, tusishiriki kutoa wala kupokea rushwa kwenye shughuli zote za kijamii, sio wakati wa kampeni tu, hata kwenye shughuli zingine tunapopenda kupata huduma za afya na huduma tofauti tofauti katika mazingira yetu. Panapostahili kupata huduma wewe bila kutoa pesa au kitu chochote, nenda kapate huduma. Utakapoona viashiria vyote vya rushwa, toa taarifa TAKUKURU, watafanya kazi yao kwa ufasaha sana. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru unatukumbusha mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo dawa zingatia utu, boresha huduma za tiba na kinga. Ndugu zangu wana Arusha, tuna changamoto sana ya dawa za kulevya katika maeneo yetu haya. Tumekuwa tukipoteza nguvu kubwa, nguvu kazi kubwa. Vijana wengi wamekuwa wakitumia dawa za kulevya. Tunakwenda kupoteza nguvu kazi ya taifa. Vijana walioathirika na dawa za kulevya hawezi kufanya shughuli yoyote ya kiuchumi, hawezi kusaidia familia yake, jamii wala taifa kwa ujumla. Kwa ndugu zangu wazazi, walimu, tukae vizuri na vijana wetu ili tuweze kuwanusuru kwenye janga hili la dawa za kulevya. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru unatukumbusha juu ya uboreshaji wa lishe chini ya kauli mbiu isemayo lishe sio kujaza tumbo, zingatia unachokula. Ndugu zangu wananchi, tunalima, tunapata chakula, namna ulaji ndio inakuwa changamoto. Tufuate taratibu zote tunazopewa na wataalamu wa lishe kwa ajili ya kuweza kutengeneza mlo kamili ili tuweze kuondokana na changamoto hii ya lishe. Mwenge wa Uhuru oye! Tunawakaribisha sana kwenye uwanja wa Mkesha tuweze kusikiliza kwa urefu na mapana ujumbe wa Mwenge wa Uhuru 2024. Na tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tuendelee kujituma, tufanye kazi kama kauli mbiu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosema, kazi iendelee. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Mwenge wa Uhuru oye!
Na maelekezo ambayo tumewapatia. Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi kwenye.
Makofi mengi tafadhali.
Ujenzi wa barabara za Makuyuni zenye urefu wa kilomita 0.65 kwa kiwango cha lami limewekwa na ndugu Godfrey Eliakimu Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tarehe 23 mwezi wa 7 2024.
Makofi mengi,